Yes, already know what it is right now. Welcome back in the J4 TV. Mimi naitwa Omari Jumanne Kambangwa. Karibuni sana. Hii ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 na leo nawaletea story au nawaletea information ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Yes, mtandaoni kuna mambo mengi sana kuhusiana na tuzo ya BET baada ya msanii huyu wa kizazi kipya kutoka Tanzania akichaguliwa au akiwa nominated katika tuzo hizo Afrika. Nikukumbushe tu msanii Rayvanny kutoka WCB ndiye anaweka rekodi kwa binadamu wa kwanza Tanzania kumiliki tuzo ya BET mwaka 2017. Baada ya hapo hakuna msanii mwingine yeyote zaidi ya Diamond Platnumz ndo amewania au anashindanishwa katika tuzo hiyo, akiwemo katika kundi moja na kina Burna Boy, Wizkid na wasanii wengine wa nchi mbalimbali Afrika. Lakini maneno yamekuwa mengi sana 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 kupitia ukurasa mbalimbali hasa wa Instagram, lakini watu wengi wameonyesha kumsupport Diamond Platnumz kwa ajili ya kuleta tuzo hii hapa nyumbani ya BET. Ukiangalia kwamba tuna msanii mmoja tu ambao ni Rayvanny ametuwakilisha duniani, lakini pia Diamond Platnumz sasa ni muda wake wa kutuwakilisha duniani. Hivyo mambo mengi yanaendelea na kuna wasanii ukicheki video vizuri picha na kwamba kuna watu post zao nimeziweka hapo, hao ndio ambao wanaonyesha kumsupport Diamond Platnumz licha ya kuwa na maadui wengi. Ukiangalia timu pinzani kuonyesha kutomsupport wakiwemo kina Mwijaku na timu yake, lakini watu wengi wakionyesha umoja wa Tanzania. Lakini pia kuna Adamu Mchomvu ambao anatoka Clouds FM, pia yeye ameonyesha kumsupport Diamond Platnumz, lakini pia kina Shaffih Dauda. Hata tunavyojua Tanzania kwamba Clouds Media ni na Diamond Platnumz huwa kidogo mambo hayako sawa. Yes, lakini kwa sasa wanajaribu mambo kuyaweka sawa ili kuweza kushirikiana kuleta hiyo tuzo nyumbani, kwa sababu tuzo hiyo akishinda msanii Diamond Platnumz anawakilisha taifa zima. Kwa hiyo umejaribu kuungana na watu mbalimbali wakiwemo wabunge, lakini pia hadi watu kutoka serikalini wakijaribu kuungana ili kuleta hiyo tuzo nyumbani. Basi kwa kuwa swala hili ni la kitaifa na Diamond Platnumz ni msanii wa kwetu na pia tunampenda na tuburudisha, basi kama uongozi wa J4 TV pia tutamsupport Diamond Platnumz kwa ajili ya kuleta tuzo hiyo nyumbani. Mimi na uongozi wangu mzima wote akiwemo bosi wangu pia tutashirikiana kindakindaki kuhakikisha hiyo tuzo inarudi nyumbani tuweze kushangilia kama 2017 baada ya Rayvanny kurudi, tukutane airport, au sio? Yes, for more information usiache kusubscribe, kulike na kushare pia na kucomment katika channel yetu hii hapa, lakini pia tuna Instagram channel yetu ambayo inakwenda kwa J4 TV Cabo. Yes, ipo Instagram, ukisearch tutaiona. Jaribu kutusupport pia kule, lakini pia kuviewers na kushare na washikaji ili kupata more information, na sisi tukawa wakali in town. Yes, picha hiyo kama unavyoweza kuiona ya Diamond Platnumz aliweza kusherehekea tuzo hiyo. Tuzo ilikuwa ni ya Rayvanny by then. So tupige kura usiku na mchana ili na yeye arudi na hiyo hiyo picha ikiwa tuzo ni ya kwake. Yes, see you next time, and this is J4 TV and I'm Omari Jumanne Kambangwa. Ciao.
You know.